Karibu sana mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa maana kabisa. Bado niko hapa, mimi ni Sami Baby na nimekuja kusogezea story nyingine inayomhusu Juma Lokole na Madamu Wema. Bwana, unaambiwa Juma Lokole kamwashia moto mkali sana Wema Sepetu. Inasemekana eti Wema anaendekeza sana mapenzi kuliko ni kazi. Story hiyo imekujaje bwana? Juma Lokole alifanya moja interview na kumzungumzia Wema Sepetu. Na alipozungumza na kusema, akasema kwamba aliwahi kumpa Wema kazi na Wema akaweza kuingia mtini licha kukatiwa tiketi ya ndege na kukubali malipo aliyoyataka. Sasa Juma akasema kwamba alimpa deal Wema Sepetu bwana, na Wema akaona kwamba mimi kazi sio kitu muhimu sana kwangu kwa sasa hivi, ila mapenzi ndio yamekuwa ni sehemu sahihi kwangu. Na hii inasemekana ikiwa ni baada tu ya Wema kurudiana na Whozu. Tukirejea nyuma, Juma Lokole pia aliweza, kuna clip ilikuwa ikitembea mtandaoni akizungumzia kuhusiana na ugomvi kati ya Wema na Lulu Diva, na hii ikiwa ni baada ya Whozu kuachia moja ya video ya wimbo wake mpya, na kwenye video hiyo walionekana wasanii wengi, lakini Wema Sepetu hakuonekana. Alionekana Lulu Diva ambaye ni ndio BFF wa Wema Sepetu, ambaye ni mwanamke wa Whozu. Lakini pia walionekana wasanii wengi kama kina Nai Official, kina Lita, wasanii kama kina Feza Kesi, walionekana wasanii kama kina Nicole, alionekana pia Officialini, kina Mashalavu na wasanii wengi ambao walionekana wakiimba katika video ya wimbo huo. Na hii sasa inaonekana kwamba Wema Sepetu na Lulu Diva hawako sawa kwenye urafiki wao, kiasi kwamba Juma Lokole alifanya kupiga simu kwa watu wote wawili, akaanza kupigia Wema na walikuwa wakiongea vizuri sana kama marafiki Wema na Juma Lokole. Sasa hii inashangaza, kwa nini tena Juma akaja tena kumwashia moto mitandaoni Wema Sepetu mpaka baby baby zinakuwa nyingi? Juma alizungumza vile na wale watu wawili kutokana tu na kile ambacho kinaendelea, huenda ili kusikiliza kila upande kwamba kuna shida gani. Alizungumza na Wema, pia alizungumza na Lulu Diva na kuonekana kwamba hakuna shida. Lakini mwisho wa siku kwa mazungumzo yale ya Wema ilikuwa kwamba na shida na nani? Na Lulu Diva, na kiasi kwamba yeye na Whozu hawakuwa sawa. Sasa baada ya kurudiana na Whozu bwana, mambo yakawa matamu kiasi kwamba sasa Wema akaamua kupalilia ama kumwagilia ndoa kweli kweli mpaka akashindwa kufanya kazi. Ndio kitu ambacho Juma Lokole kaja kutufumbua masikio na macho kwamba bwana Wema msimuone vile. Wema ni mtu ambaye akiamua kushikilia mahusiano hata masuala ya kazi yanakuwa tofauti. Maoni yakawa mengi mitandaoni, watu wakazungumza mengi kiasi kwamba watu wakasema hata kipindi ambacho yuko na Diamond Platnumz ilikuwa hivyo hivyo, walikuwa ni kila ambapo yupo Diamond Platnumz basi Wema pia yupo, kiasi kwamba Wema hawezi kufanya majambo yake mengine ila tu anakuwa karibu na huyo mpenzi wake. Komenti zilikuwa nyingi sana kuhusiana na issue hii ya Wema kutokupenda kufanya kazi pale ambapo anakuwa yuko kwenye huba zito sana na Whozu kajua kweli kumnyoosha Wema. Sasa hii pia kuna mmoja alisema kwamba Wema ndivyo alivyo, nasikia hata kipindi cha Diamond alikuwa anajifungia ndani hivyo hivyo. Lakini kuna mwingine akasema bwana, mapenzi ni matamu kuliko kula, mwacheni Wema Sepetu aenjoy mapenzi yake. Na hii mwingine akasema da, nimeamini Wema hana time na pesa, anapenda kukumbatiwa na mimi, ama ni mimi ningekurupuka. Sawa, lakini huyu naye anasema Wema aliwahi kusema hana cha kumwachia urithi, kwa hiyo yeye kikubwa ni pumzi kwake. Lakini issue nyingine kwenye hiyo story, Juma Lokole aliweza kuzungumza kitu ambacho wengi walishangaa kwamba kwa nini Juma Lokole amesema kitu kama kile. Alizungumza kuhusiana na kwamba Wema anatamani Wema angekuwa ama angeiga mfano wa Hamisa Mobetto, na atamsikia tu Hamisa Mobetto anakuwa yuko juu. Kwa kweli Wema ni msanii ambaye toka zamani alikuwa na nyota yake kali, alikuwa na madili mengi, lakini ilinganisha sasa hivi na Hamisa Mobetto. Hamisa amekuwa ni msanii sasa hivi ambaye ana mafanikio makubwa, amekuwa na balozi nyingi, lakini pia mambo yake mazuri yanamwendea vizuri. Kwa hivyo Juma Lokole akatoa ni kama ushauri kwamba anatamani kama Wema angekuwa ama angefuata nyayo za Hamisa Mobetto. Ukiangalia pia Hamisa Mobetto ni mdogo kwa Wema Sepetu, sio kijina wala sio kiumri, lakini tayari Hamisa Mobetto ameshapea angani, mawimbi yanapasua hivi, tayari mambo yake yananyokea kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo kitu ambacho Juma ameweza kukizungumza ndio hicho kwamba Wema bwana aache kukumbatia mapenzi, aache kukumbatia mahusiano, lakini pia muhimu aangalie kazi, azingatie pesa.
Kuhusiana na swala la Wema kuwa karibu tena Lulu Diva, bado hilo liko kama kizungumkuti, hatuelewi nini ni nini, gani ni gani, ama namna gani vipi. Komenti yako ni muhimu sana kuhusiana na hili ambalo linamkabili Wema Sepetu. Ni kweli Wema Sepetu anaendekeza mapenzi kuliko ni kufanya kazi, na ndivyo ambavyo sasa hivi ipo kiasi kwamba nyota yake inashuka, kina Hamisa wanazidi tu kung'aa angani. Kwa hivyo komenti yako ni muhimu sana, lakini kikubwa subscribe, bonyeza alama ya kengele uweze kuwa na familia mzuri kabisa wa 69 Media, sababu hapa ndio sehemu ambako tunakupa stori nzuri kabisa za entertainment ambazo zinakuburudisha, zinakupa ile kujua wasanii wako nini wanafanya ama nini wanataka. Lakini pia zungumzia issue nzima ya Juma Lokole, vile ambavyo aliweza kukifanya alipopiga simu kwa Wema Sepetu na kwa Lulu Diva na kuweza kuzungumza nao kwa upande mmoja ama mwingine. Je, hiyo ilikuwa ni sahihi vipi kuhusiana na swala zima la Juma Lokole kuwa na rafiki leo afu kesho tena anamgeuka? Mambo yanakuwa ni mengi. Maana Juma Lokole anaweza kucheka na mtu bebe zinakuwa nyingi, lakini ikitokea swala la muhusu ya mtu bwana, yeye kutoa ubuyu ama kumwaga ubuyu, ni kawaida yake tu, kama vile ambavyo amefanya katika issue nzima ya Abdukiba na kusema kwamba alitamani akamlipie Abdukiba zile chips ambazo anadaiwa. Juma Lokole ana mambo mengi sana ambayo wengi hamyafahamu, lakini yeye anaweza kukupa mambo mengi, ubuyu wa moto moto kabisa. Kule pia Instagram to follow 69Mediatz, unakuwa umetisha sana. Mimi ni Sami Baby, bado niko hapa kujuza stories zote za entertainment ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kubaki nasi kutufuatilia 69 Media TZ YouTube channel yetu, lakini pia Instagram, bila kusahau TikTok na Facebook. Nyuma ya kamera Mwanaisha Lukai, Beki Kisiki, beki nambari 1 kabisa. Namfananisha na nani vile? Na Mpanzu. Hatari hatari.